Africans amepeleka timu na kikosi chake kamili gari wamekitoa kabisa. Wewe umemkimbia Young Africans.
Unazungumza kusema amemkimbia Young Africa, lakini mtu ambaye anaelewa, anajua utaratibu, hawezi kusema amekimbia. Mimi niseme ni ukosefu wa weledi. Ukiongozwa labda na engineer Hersi, kila siku naambia amefanya mambo makubwa, lakini muda mwingine hana weledi. Unawatuma wale mabouncer. Enzi hizi za saizi za miaka karibu 2025 tumekuwa kama miaka ya 90 kipindi cha kina Ngozoma Matunda. Unaongozwa na mabouncer, yani mtu na akili zako unajiita engineer, unaongozwa na mabouncer ndio wanakupangia mambo yale. Wameharibu mambo mengi. Kuna wadhamini, kuna watu wengi, vitu vya ambavyo havina hata maana, havipo kabisa. Havipo kwenye mpira. Sawa, ni walaumu bodi ya ligi. Baada ya kuwa mechi iko pale, lazima viongozi wa bodi ya ligi wawepo pale. Mnaachaje Yanga wabaki peke yako pale wanafanya mambo ya ajabu yasiyokuwepo? Haya, na wewe nani meneja wa uwanja, hujui jambo hilo kwamba mechi inafanyika kesho? Kama unajua mechi inafanyika kesho, hujui kama Simba anatakiwa aje afanye mazoezi, unatoa sababu mwaze na maana sijapewa taarifa, hujui kama kuna mchezo. Kama watu wametoka nje ya nchi wanajua kuna mchezo kesho, wewe meneja wa uwanja unafanya vitu vya ajabu kama vile. Hatuwezi kuruhusu vitu hivi, yani mwingine awe na haki, mwingine asiwe na haki. Hii Tanzania yetu wote. Kama mkate natakiwa wote tule wote. Hamna keki ya kula mwingine wengine wasile. Hii ni nchi yetu na tutainyosha. Na tunakwambia kila siku watatoa milio. Simba aliamua kusema achezi mechi. Wakaendelea kuwatapeli wanachama wao, kateni tiketi kuna mechi, kateni tiketi. Wanaskani wanaingia mle na mechi hamna. Na bila kuwa na uweledi. Maana niseme engineer muda mwingine hana uweledi au Yanga hawana viongozi wenye uweledi. Unaingia na basi eti wanakwepa geti kuu, wanapita kule geti. Hivi kweli una akili timamu? Mechi umeambiwa haipo, wameingia mle uwanjani hamna ofisa wote wa TLB. Sawa. Bodi ya ligi hamna aliyoleta mwamuzi, wameleta lakini wamelazimisha kwenda. Kwanza wamekiuka mamlaka. Hatuwezi kuishi kwa sababu ya kuvutana. Muda mwingine ukishapewa uongozi unatakiwa uwe na busara. Sawa. Usiende kwenye mihemko ya kina Nasoro au kina Lau huku, na wewe kiongozi mzima ambao umepewa mamlaka unafikia huku. Kuna mambo kwenye nchi yanatakiwa utumie busara kama kiongozi. Ukileta mambo ya kishabiki unaweza ukaleta maafa na ukapandikiza chuki. Jiulize, watu wameingia mle uwanjani na mechi hamna, na ushaambiwa mechi imeahirishwa, lakini unalazimisha kwenda. Hatuwezi kuishi kwenye maisha hayo. Waliahirisha mechi Yanga walikimbia. Ilikuwa taratibu za kinchi kwamba itakiwa labda mgeni rasmi awe rais, kwa sababu muda alikuwa anatakiwa kufuturu ili aje saa 1. Mechi kasogezwa kwenda saa 1, wamevunja mechi wakaondoka. Sawa. Lakini leo hii wanaambiwa mechi imeahirishwa sababu Simba wamezuiliwa masaa 3 pale kuingia uwanjani. Kuanzia wachezaji, mashabiki, kwa sababu zile taarifa zilishasambaa mtandaoni kwamba hii mechi Simba anafanyiwa figisu. Kwa kuanzia wachezaji mpaka benchi la ufundi, mpaka mashabiki wenyewe washajenga hofu ya kuona mechi hii hatuna haki. Mechi hii tunanyanyasika. Jiulize, Arajiga ndani ya dakika 90 amefanya makosa ya kibinadamu. Sababu ni vitu vinatokea kama binadamu, makosa yanatokea. Amefanya makosa ya kibinadamu. Baada ya makosa yale mashabiki wa Simba wakichukua reaction, ikitokea balaa pale uwanja wa Taifa, nani alaumiwe? Mimi niwapongeze bodi ya ligi, wameona kwa faida ya nchi, kwa manufaa ya nchi. Hao wanaosema si namna gani ni kwa sababu hawana weledi, hawawazi, wanawaza leo, hawawazi kesho. Ikitokea maafa, si tunaandaa chani. Tukijitia doa tayari umeshaharibu. Ni taswira kubwa ambayo watu wenye mahoteli wananufaika, watu gani watanufaika. Kwa hiyo hasara hii ni hasara kweli, lakini kwa manufaa ya nchi mechi ilipaswa iahirishwe kwa sababu tayari matendo yalikuwa yametendewa Simba kama yuko nchi ya nchi sio sawa. Lakini ukisema mimi nimekimbia mechi, mimi sijakimbia mechi. Nilikuwa tayari kwa mchezo kwa sababu vigezo vyote nilikuwa natimiza, nikafanya mazoezi ya mwisho tuende kwenye mechi. Wameweka mabouncer ambao wanaona kwamba ndio wanaowasaidia, ni vitu vya ajabu visivyokuwepo.
Au mnichungulia bwana Lau, umejua mechi mtakufa Benjamin Mkapa.
Simba haogopi kufungwa. Simba ni timu ya mpira. Sisi tumeanzisha timu ya mpira. Hatujaanzisha timu ya makanjanja, vitu ambavyo unaamini lazima kifanyike kuwa hivi. Uache mpira uzungumze. Tumefungwa mara 4, tuogope nini tunachoogopa? Sababu baada ya matokeo unaendelea na mambo mengine yanaenda. Umemfunga Yanga, umemfunga Simba raundi ya kwanza, lakini leo hii kwenye bato ya ubingwa bado anakukimbiza. Kwa hiyo kufungwa mimi Simba siogopi. Kufungwa ni matokeo ya uwanjani kwa sababu yanatokea kwenye mchezo. Kwa hiyo mimi kuogopa kufungwa siwezi waulize hao ambao wao wanaamini lazima washinde tu. Ni timu gani walioianzisha katika maisha yao? Ni vitu vya ajabu ambavyo kuwepo. Mimi siwezi kukimbia mechi. Mechi iko wazi, nilikuwa nikacheze mechi, wao ndo wameharibu mechi. Wajieleze kwa nini. Tunataka tujue wale mabouncer waliwatoa kwa ajili ya kazi gani. Waeleze hicho, wasitafute visingizio vya kuzunguka huku na huku. Mabouncer wao ndo wameharibu mechi.
Young Africans wanasema mechi yao ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3, si vinginevyo. Hata bodi ya ligi ikipanga ratiba hawatocheza tena dabi ya Kariakoo. Na vinginevyo TFF hawape pointi 3 na magoli 3. Moja ya kanuni ambayo inasema hivyo 17 ibara 45, kama timu haijapeleka uwanjani.
Timu inajipeleka uwanjani, mechi haijachezwa. Kusema kama waingiza angekuwepo Arajiga kawakagua pale dakika 15 kapuliza filimbi kawapo, utasema mechi imechezwa. Mechi haijachezwa, hakuwepo na msimamizi wote wa mpira. Kama wao wataenda kulalamika kasi, waulizwe kuna msimamizi wa mechi alikuwepo? Ukiulizwa kitu kama hicho hamna, maana wamepuyanga wao kama wao. Kuna swala la dharura linatokea, kuniambie timu inakuja uwanjani kwa ajili ya dharura, kwa ajili ya mechi, imetokea imepata ajali, mechi haiwezi kuahirishwa hata saa 1.
Hapo tayari.
Kwa kuna vitu vinatokea katika vigezo vya uongozi, lazima vifanyike kwa ajili ya manufaa.
Usiwaze tu kwa sababu nawaza inaahirishwaje, inaahirishwaje. Vitu vinatokea. Jambo linatokea la ghafla, lazima mechi iahirishwe. Kwa hiyo inaahirishwa kwa ajili ya manufaa ya jambo lingine lililokuwepo, kwa sababu tatizo lilishatokea. Nimekuuliza, yangetokea maafa uwanja wa Taifa, nani angelaumiwa kama sio angekuja kulaumiwa tena Simba? Kwa wanapoongea wanakosa vigezo vya kuzungumza, lakini tatizo lilokuwepo, bodi ya ligi imeona mbali. Bodi ya ligi imenusuru tatizo ambalo lilikuwa linajitokeza ni kubwa, na hili wamelilea wenyewe. Sababu ya matatizo mengine wanakalia kimya. Nimekwambia Simba amefanywa vurugu Mwanza, hakuna chochote kilichoongelewa. Kuna mechi KMC pale Simba itakuwa afanya mazoezi, KMC nao wakaja kufanya mazoezi, hakuna walichoongelea chochote. Kwa hiyo vitu hivyo wanaendelea kuvilea, wanaona ni sawa. Niulize, haya matukio ambayo Simba amefanyiwa, Yanga kafanyiwa nchi hii? Na kuuliza wewe, Yanga amefanyiwa hata mechi moja?
Taratibu na sheria.
Taratibu zipi?
Taratibu.
Taratibu zipi Simba za kuzuiwa kufanya mazoezi? Yanga amezuiliwa hata mechi moja, tujibiane. Kwa nini iwe kwa Simba? Kwa nini iwe kwa Simba?
Kuna maana gani bwana Lau?
Na maana gani? Maana kwamba mambo ya mpira yanaendeshwa kwa upendeleo wa mtu mmoja, mpendeleo wa timu moja, na upendeleo huu ndio yaliotufikisha hapa. Timu zote ziwe na haki. Taratibu zinasema mtu anatakiwa afanye mazoezi siku moja kabla ya mechi. Japo anasema eti timu tu ipewe adhabu. Huwezi kuruhusu mambo ya ajabu ya kumtoa mtu mchezoni eti aende akacheze, kwa sababu ushakuwa umeshafanikiwa, umemtoa mtu mchezoni. Wachezaji wamekaa masaa matatu wanajiuliza nchi ya kwetu au tupo ugenini? Yaani ufanye mambo ya ajabu eti kwa sababu utapewa fine.
Lau, lakini kanuni
Umeambiwa ni kosa kunya pale eti ukanye makusudi kwa sababu utajua tu nitapigwa 50,000. Ni akili za ajabu zisizokuwepo hizo.
Hadi jana
Hatuwezi kubaliana na hili. Sisi ndio role model wa mpira na mpira wa nchi hii ndio tunaobeba. Kwa hiyo hatuwezi kubali takataka ziendelee kufanyika, tuziache. Lazima tusafishe mpira wa nchi hii unyoke.
nimekufuata mpaka Bunju bwana Lau kwa ajili ya mechi ya Kariakoo Derby.
Kukosa weledi, kukosa weledi. Wametengeneza kiki ya kuingiza basi kwenye mechi imebuma, ni kwa sababu vijana wao hawana akili. Yaani wale waliowapa taasisi ya habari hawana akili. Unajaza mafuta unaenda Bunju. Kwa timu Simba wamevunja kambi toka juzi, hawapo kambini. Unatafuta kiki eti umemfuata Bunju kwa taarifa ya nani? Mechi nani anaoiongoza? Ni ukosefu wa fikra, yani unasema weledi mdogo. Yani una watu unawapa taasisi kubwa, unampa Ally Kamwe taasisi kubwa, akina Privadinho wamepita vyuo vikuu, lakini akili utafikiri mtoto wa darasa la pili. Yaani unawazaje akili kama ujaze mafuta umchukue dereva? Ameongea mchambuzi mmoja akasema kuna haja kabla ya ligi kuanza, kuanzia hata wachambuzi, mameneja wa habari na madereva wapimwe akili. Ni shida ya afya ya akili. Kila siku naongea tuna shida ya afya ya akili. Yaani mtu anatembea amevaa nguo, anang'aa kiatu, lakini kumbe ana shida ya afya ya akili. Unajaza mafuta, unawasha gari yetu, unaenda Bunju. Una taarifa na Simba? Simba wamevunja kambi, hawako kambini, hawapo. Unatafuta kiki ili uonekane unachokifanya ni kosa weledi. Yaani engineer anaruhusije watu wafanye vitu kama hivi? Alafu leo tunataka kuwania kuwa eti mbunge. Hao watakaompa ubunge ndio waona akili zao ni ndogo. Japo ni ndugu zangu huko Kongwa, kama atatokea anampa ubunge engineer, akili zao zina shida.
Hapo tayari
Huwezi kuongozwa na mtu ambaye akili zake anaangalia hapa. Tushakuuliza wewe ni kiongozi. Unapokuwa kiongozi lazima uwe na miko ya uongozi ambayo anatakiwa kufundishwa. Mambo yale yasifanane na watu wa kawaida, mashabiki wa kawaida. Anayumba.
nikushukuru sana Lau.
Asante sana.